Hujambo mtazamaji Matiya TV, leo karibu tuangazie bwawa la mto Nile limeleta mzozo kati ya nchi ya Ethiopia na Misri. Mimi ni Yasinta Lisu. Hali ya kuvumiliana iliimarishwa, lakini matamshi ya wawakilishi wa Misri na wenzao wa Ethiopia yalifichua ugomvi ambao ulikuwa haufichiki. Mkutano wa hivi karibuni wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzungumzia bwawa kubwa la umeme linalomilikiwa na Ethiopia kwa jina la Grand Renaissance Dam linalotoa maji kutoka mto Nile uliofanyika kwa njia ya video. Sharti la kutokaribiana ambalo liliheshimiwa na waliohudhuria lilisisitiza tofauti ya kidiplomasia iliyokuwepo. Ni tofauti zinazotishia na kusababisha hali ya kutoaminiana kati ya raia wa mataifa hayo mawili. Bwawa hilo lililopo katika mto Nile lipo karibu na Misri na lina uwezo wa kudhibiti maji yanayoingia nchini humo ambayo yanategemewa sana na taifa hilo la kaskazini mwa Afrika. Ujenzi wake utakapokamilika litakuwa bwawa kubwa la umeme barani Afrika na kutabiriwa kutoa umeme kwa raia milioni 65 wa Ethiopia ambao kwa sasa hawana chanzo cha kupata umeme mara kwa mara. Ujenzi huo ulioanza 2011 unakaribia kukamilika. Kwa wawakilishi wa Ethiopia na Misri katika mkutano huo wa UN, uwepo wa mataifa yao upo hatarini. Tishio la uwepo wa mataifa hayo mawili limezuka na limeweza kuingilia chanzo pekee cha maisha ya takribani wa Misri milioni 100 kulingana na waziri wa masuala ya kigeni nchini humo Sameh Shoukry. Kufuatia miaka kadhaa ya mazungumzo yanayohusisha wataalam, makubaliano ya kikanuni kati ya Misri, Ethiopia na Sudani ambalo ndilo taifa la tatu linaloathirika hayajatatua masuala hayo. Kwa Ethiopia, hatua kulijenga na kulijaza maji bwawa hilo sio la wakati tofauti, alisema mmoja wa wakilishi wa taifa hilo Zerham Abebe. Mwaka 1959 Misri na Sudani zilitia saini makubaliano ambapo mataifa hayo mawili yalikubaliana kugawana rasilimali za mto Nile, huku Misri ilichukua maji mengi. Hakuna taifa jingine lililotajwa kati ya mataifa 9 ambayo maji hayo yanapitia ikiwemo Ethiopia ambalo ndio chanzo cha mto Blue Nile. Na hiyo ndo habari ambayo nimekusogezea leo mtazamaji wa Matiya TV. Endelea kutufuatilia kupata habari zaidi. Mimi ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.